Za wazi imetangazwa, Tundu Antipas Lissu hajapata hiyo nafasi. Unaona nafasi gani?
Kama itakuwa ni haki, kama itakuwa ni haki, hatuna shida. Kama itakuwa ni haki ameshindwa kwa sababu wajumbe wameamua, hatuna shida.
Uchaguzi umetangazwa kwa utakuwa wazi, kura zitahesabiwa wazi na zitapigwa wazi.
Basi nakuhakikishia mwandishi wa habari, mshindi atakuwa Tundu Lissu. Kama uchaguzi utakuwa wazi, mshindi atakuwa Tundu Lissu. Halina hata ubishi hilo. Mshindi atakuwa Tundu Lissu na
Kipi hasa kinakupa nguvu na nafasi?
tunayo takwimu kubwa. Tundu Lissu anaungwa mkono mikoa yote. Nimemtafutia kula mikoa. Mimi bahati mbaya ufahamu, nina element ya Kisukuma, nimekaa Mbeya, nina element Dodoma. Hapa mkononi nina mikoa zaidi ya 18. Nimeenda kuzungumza na wajumbe moja moja. Watu wako serious sana na Lissu.
Wanasema kura ni siri, huenda akakwambia nitampigia Tundu Lissu, alafu baadhi wakaenda.
Ukiachana na siri, kuna mahusiano ya undugu. Mbeya ni ndugu zangu, Dodoma ni ndugu zangu, Mwanza ni ndugu zangu. Hawa wameongea na mimi kama kakao.
Hujawahi kuona ndugu anamsaliti ndugu yake?
Ni sio kwenye uchaguzi, tuko serious na uchaguzi wa mwaka huu. Tuko serious kweli kweli. Wewe kaka, naomba unitafute baada ya uchaguzi huu. Na uhakika Chadema tunakwenda kushinda.
Nikushukuru sana, nikushukuru sana.
Haya mengine utasikiza sana.
Asante.